Hujambo, unatusikiliza kutokea wapi? Sisi eneo tulilopo kwa hivi sasa ni Posta Clock Tower, eneo ambalo tumechagua kuzungumza na NASSORO. Kubwa hasa ni kufuatia taarifa ambayo imetoka kupitia ukurasa rasmi wa Simba Sports kuwa kwa hivi sasa mchezo utakaofuata, mchezo wa mwisho hatua ya makundi, wao wakiwa tayari wameshaingia robo fainali, ni kuwa mashabiki hawataruhusiwa kuingia kwenye mchezo huo. Ni mara baada tu ya lile rungu kutoka shirikisho la mpira barani Afrika kuihabarisha Simba Sports kutokana na makosa waliofanya dhidi ya mchezo waliocheza pale pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa CSS Sfaxien. Walianza Waarabu kupigwa rungu, ikawa ni furaha kwa wanasimba kusema wale ndo walikuwa wana tatizo, lakini imewarudia wao. Kwa nini kwa wakati huu na hali itakuwa vipi katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Nipo na NASSORO, tutapiga naye stori nyingi nyingi kutokea hapa. Langu jina ni Jafet Mpango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Hali yako ipoje NASSORO?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia baraka tele mpaka leo kukutana. Bwana Jafet, ujue mimi bado nimewashangaa Simba sehemu moja. Wao mara ya kwanza walisema wao ndio wataalamu wa zile kesi. Kwa hiyo wao kesi wameruka kalipa Mwarabu. Sasa leo imekuwaje tena CAF kuwapiga rungu wataalamu?
Yaani wewe mwenyewe unajiuliza.
Najiuliza wake sio walikuwa wanatamba kapigwa Mwarabu. Wao wanajua kuzikwepa kesi kama zile. Sasa leo imekuwaje tena wamepigwa rungu na wao?
Niambie kwa namna ambavyo wewe umeipokea taarifa, lakini unadhani itawaathiri kwa kiasi gani?
Kwa asili itawasili mashabiki sio Simba, kwa sababu mashabiki washadhulumiwa.
Yaani inawaathiri mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba inawasili kwa sababu mashabiki wa Simba wamedhulumiwa.
Taarifa ya Simba imewakumbusha pale kwenye lile andiko ni kuwa zile tiketi watazitumia kwenye mchezo wa robo finali. Hivyo bado zitaendelea kuwa na uhai mpaka mchezo utakapofikia.
Uhai huo utakuwaje? Kwa sababu tiketi sio Simba wanazikata wao. Tiketi zinakatwa kwa mtandao. Na huu mtandao maana yake kuna muda tiketi zinafanyaje? Zina expire. Kwa hiyo mpaka muda huo wapange CAF tuanze kucheza, tiketi bado hazija expire. Kwa hiyo viongozi wa Simba walikuwa hawajui kama wamefungiwa. Sawa?
Taarifa ndio imewafikia NASSORO. Ndio maana amehabarisha umma.
Si kweli. Ukitizama barua ya Simba ndio unakuja kujua kuwa viongozi wa Simba wauni kama wanavyoongeaga wauni. Sawa? Barua yao wanasema wao wameomba maombi ya kupunguziwa adhabu na wamepunguziwa. Zilikuwa mechi mbili, bado mechi moja. Sawa, Jafet umepaona ipo sehemu. Kwa hiyo sijui kwa hiyo sehemu, hiyo sehemu umeiona?
Endelea tutafutia alafu utasoma ili utudadavulie.
Hiyo sehemu mimi naizungumzia sehemu hiyo hiyo. Sawa. Kwa hiyo maana yake viongozi walikuwa hii taarifa wanayo, sawa, wakaandika hadi barua ya kuomba kupunguziwa CAF.
Hiyo sehemu ipo.
Kwa hiyo wao walikuwa wanajua tayari wamefungiwa, alafu huku wanakatisha tiketi. Si ushaelewa? Hii tiketi wamekatisha, mimi najua kwa sababu hela hakuna Simba. Hii tiketi iliyokatishwa kusudi Simba waende wakalipe hili deni, hela maana yake hakuna.
Kivipi hela hawana?
Hela hawana kwa sababu wamepigwa na faini imesimama kama milioni 96 kwa hela ya Tanzania.
Sasa wewe isome hii taarifa ili uwarahisishie.
Sio kama milioni 96. Kuna kipengele hapa ndio hicho nakitaka mimi Jafeti.
Soma tu kwa haraka haraka kwa yule faida ya mtazamaji ambaye hauoni.
Macho sasa hivi yananisumbua, ndio shida. Sioni mbali.
NASSORO. Kweli?
Haki ya Mungu.
Au taarifa ya Simba ndio uwezi ukaiona?
Ujue viongozi wa Simba wauni. Kwa sababu ukiona mpaka mtu ushalitoa barua kupigwa rungu. Sawa. Na wewe tayari ushaandika barua nyingine ya kuomba adhabu upunguziwe. Sawa. Na wamesema wamekubaliwa.
Wamesema, naomba nikusaidie. Ni aya ya pili ama paragraph ya pili nasema uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu yetu mechi mbili. Hata hivyo adhabu hiyo imepunguzwa kuwa ni mechi moja, kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Kwa hiyo hawajaomba ila imepunguzwa. Ilikuwa ni mechi mbili.
Kwa hiyo CAF amepunguza wenyewe bila kuomba.
Inasema uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu yetu mechi mbili. Hata hivyo adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000.
Hujanielewa Jafeti ninachouliza.
40,000 kwa
Kwa hiyo CAF walitoa wenyewe mechi mbili, alafu bila kuomba wamepunguza wenyewe mechi moja.
Sasa ni wao CAF, maana hawajaandika andiko la kuomba. Hawajaandika.
Watu wajanja Jafeti hii. Nimekuambia wenzetu wanaendeshwa sawa kiujanja ujanja, sio kweli.
Kwa nini ujanja ujanja?
Sawa. Klabu ndio inaanza kupata taarifa mapema.
Lazima iwe ya kwanza kuhabarishwa, ndio wenyewe kuhabarisha watu.
Sawa. Ya kwanza CAF ndio kupata nani, klabu inapata taarifa mapema.
Klabu ya Simba wanayo muda kufungiwa. Hilo walitulia kimya kusudi wakusanye hela ya kwenda kulipa hiyo faini ya faini.
Sasa pesa walikuwa wanakusanya wapi hiyo pesa?
Siku ya tiketi, kwani watu hujua wamekata tiketi Jafeti?
Inatosha kufikia hiyo dola 40,000?
Tiketi mpaka sasa hivi watu tuelewe watu wamekata tiketi wangapi? Kama hela haijatimia.
Dola 40,000 hivi umeileta kwenye pesa yetu ya Kitanzania?
Kwa Kitanzania ni inasimama milioni 96.
Milioni 96. Mapato kiujumla huo ukisikia pale uwanja wa Benjamin Mkapa hususan anapocheza Simba na Yanga, huo unasikia anaishia kwenye milioni ngapi?
Mapato yanafika mpaka milioni 200.
Milioni.
Simba na Yanga. Mapato ya Simba na Yanga tena kama uwanja unafurika unafika mpaka milioni 300. Si ushaelewa?
Sasa iliyoathirika kwa kiasi kikubwa ni klabu kwa sababu imeshindwa kujikusanyia mapato yake kwenye mchezo ambao waliamini kuwa ni sehemu ya tamasha, ni sehemu ya wanasimba kwenda kufurahia sababu wameshapita hatua ya robo finali.
Klabu haijaasirika, wameathirika mashabiki. Kwa sababu kuna mashabiki wengine sio wa Simba wamekata tiketi.
Wewe ulikata?
Kuna watu wa mpira wamekata tiketi, sio mashabiki wa Simba. Kwa sababu ujue hizi timu zinazocheza Simba na Yanga, kuna watu wengine wapenda mpira, hawapendi Simba hata hawapendi Yanga, wanaenda kuangalia. Ila wale watu wale ndio wamedhulumiwa hela zao. Jafet, tusiogope kuzungumza kama watu wamedhulumiwa hela zao. Sawa. Klabu ilikuwa inajua ile imefanya makusudi kusudi wadhulumu watu hela yao. Kwa wamefungiwa. Sawa. Wamejua kabisa kwa sababu walivyorudi Simba unavyowajua, walivyorudi hawajafanya promo ya mechi.
Lakini walikuwa washatoa hadi viingilio mapema tu.
Sawa. Wametoa viingilio kusudi wadhulumu watu kwa sababu promo ya mechi Simba hajaweka kuhamasisha watu mechi. Kwa sababu walishajua tayari wamefanyaje? Wamefungiwa. Wakihamasisha ni kosa. Umeelewa? Wametoa viingilio, baada ya kuona hela kiasi fulani imepata ndio wakaja kutoa taarifa yao kwa tumefungiwa. Kwa maana watu hela yao wamedhulumiwa. Uwezo hutoona robo finali eti watu waingie bure. Kwa hiyo watu wasiokata.
Mchezo wa Yanga na TP Mazembe, idadi ya mashabiki wa Young Africans haikuwa na ukubwa huo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi hii mnayoiendea dhidi ya MC Alger na hiki ambacho kinaendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, naweza kutaka kuwathibitishia au kuwadhihirishia kuwa mna uwezo wa kuiweka Mkapa kuwa njano na kijani ikatapakaa uwanja mzima kwa huo mchezo ambao umebeba hatima ya ninyi kupita kwenda robo finali.
Kwanza mimi tokea karibuni siku 3 au siku 4 mpaka leo nawaomba mashabiki wa Yanga Afrika kuwa twende uwanjani Benjamin William Mkapa. Tena nimewaambia kabisa, mimi sitaki kuona viti vimejaa, sitaki kuona ngazi. Si ushaelewa Jafet?
Yaani unataka
Zile ngazi zisionekane. Yaani watu wanafurika kwenye viti mpaka kwenye ngazi. Na uzuri zaidi kwetu sisi kuhamasika kwenda uwanjani. Tukate tiketi, twende uwanjani tukawaoneshe Simba kuwa mpira sio vurugu.
ni ustaarabu.
Mpira ni ustaarabu. Mnakwenda uwanja Benjamin William Mkapa, mnaangalia boli, mkishinda mnatoka mnaenda kufanyaje? Kufurahi. Jafet, sisi tulifanywa fujo Kongo. Hakuna mtu yeyote asiyeona fujo Yanga walifanywa Kongo. Watu wote
Wewe uliziona fujo za Kongo?
nimeona watu wamerudi, watu wamepokonywa kina mwalimu Yanga hapo, wamepokonywa simu, wamepokonywa viatu, watu wengi 99% hadi wa Kongo wenyewe.
Tukio la Simba lilikuwa na ushahidi wa video kabisa kuthibitisha kwamba kilichotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kilikuwa namna ile, mashabiki kurushiana viti na hali ya sintofahamu kwenye uwanja kwa waamuzi. Wewe ya Young Africans kupigwa Kongo, ushahidi unaweza ukatuambia?
Ushahidi upo, hata wa Kongo wenyewe, mashabiki wa Kongo walivyofika hapo waliongea, walisema Yanga wamepigwa na wauni, sio wao.
Akumbe ni wauni.
Subiri basi, sikiliza basi. Wauni hawawezi kutoka fomu yao kwenda kupiga mashabiki wa Yanga. Jafeti. Hiyo hao walikuja hapa kama kujitetea. Walijua kama Yanga watakuja kulipa kisasi. Kumbe sisi watu wa Yanga Afrika tulivyo.
Imestaarabika.
Sisi watu wa Yanga Afrika, hujawahi kusikia Yanga imefanya vurugu mechi za kimataifa. Huwezi kusikia hivyo na huwezi ukaona Jafeti. Sisi tulichowafanyia Kongo, sawa? Tumewapa sehemu wamekaa, hakuna mtu aliwafanyia fujo. Tumeenda kuwaadhibu uwanjani. Fujo yetu sisi tumeenda kuwaadhibu uwanjani. Wamechukua rungu tatu safi wameondoka. Ndio Simba ilibidi wafanye hivyo. Sasa mpira sio vurugu. Mtu akikufanyia vurugu akija ndani ya Benjamin William Mkapa, vurugu ni kumpiga chuma za magoli tu.
Tandika za kwake pale za kutosha.
Tandika za kwake za kutosha kabisa. Wakishaondoka tena kuulizana sio kuwafanyia vurugu. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Wanaondoka wamenywea wenyewe.
Wamenywea. Ndio maana sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika Jumamosi twende kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Sawa, Mwarabu anachukua chuma zake tatu, sisi tunatoka tunafai tunaenda nyumbani kupumzika.
Hebu niambie namna mnavyoziona hamasa. Binafsi naona kama mambo kidogo yamepoa tofauti na zile amshamsha nilizokuwa naziona msimu jana. Hapa kwa msimu huu unaonaje mwamko wa hamasa na mwitikio wa mashabiki kwenda uwanjani?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Hamasa zilianza kabla msemaji wetu hajarudi, kwa sababu msemaji karudi jana. Sawa, ila hamasa nyuma watu zimeanza. Na bahati mzuri Mwenyezi Mungu anatujalia tiketi zinaenda zinakatwa, kwa sababu mpaka jana usiku, sawa, VVIP imejaa, VIP A imejaa. Nadhani mpaka kutua leo VIP B itakuwa imejaa.
Imejaa.
Itabaki mzunguko. Mzunguko utamaliza siku ya Alhamisi na Ijumaa. Uwanja Benjamin William Mkapa unaenda kufurika.
Full house.
Full house mpaka sasa hivi inaonyesha uwanja Benjamin William Mkapa unaenda kufurika, kwa sababu VIP A ishajaa, VVIP tayari ishajaa. Sawa, nadhani kutwa leo VIP B inaenda kujaa, inabaki C na mzunguko.
Mi huwa kinachonistaajabisha ni kitu kimoja. Unapozungumzia VVIP na VIPA pamoja na VIPB ni maeneo ambayo yanatozwa fedha kubwa kidogo kuliko huku mzunguko. Naamini wanayanga ni wengi wa mzunguko kuliko wa VIP na VVIP. Unadhani shida ni nini isianze kujaa machungwa ila kule ndo kunaanza kujaa
VVIP ni sehemu ndogo, sio kubwa sana. Sawa, ni lazima inaanza kujaa. Sawa, VVIP maana yake wale watu special wenye fedha zao, kwa sababu VVIP Jafet imekatwa tiketi moja ni shilingi 150,000.
wenye fedha zao?
VVIP. Sawa. VIPA imesimama shilingi 30,000. Sawa. Na VIPA sio kubwa sana, tayari ishafurika. VIPB na mzunguko ndio sehemu kubwa.
Bana kidogo
Ndio sehemu kubwa. Tena mzunguko ni sehemu kubwa zaidi kuliko zote. Sawa, tunategemea mechi hii Jafet tunaenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa bila shaka yoyote.
kabisa. Kwa matokeo ambayo mliyapata dhidi ya Al Hilal, hatujapata nafasi ya kuzungumza. Mwamko huo kwa kikosi cha Young Africans unakupa ishara yoyote kuwa mnaiona hatua ya robo finali au bado unaona kuna ugumu wa mchezo pindi mtakapokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa?
Jafet, labda nirudi nyuma kidogo nikwambie. Kuna siku moja Jafet uliwahi kunioji, nikakwambiaje mechi za kufungwa Yanga Afrika zishaisha. Sawa, nilizungumza vile Jafet, kuna kitu nilikuwa nakiona ndani ya Yanga Afrika, ndio maana nikakwambiaje mechi za kufungwa Yanga zimekwisha. Kwa sababu sisi katika kundi letu mechi ya kwanza tunafungwa, mwalimu ndio mechi yake ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania tokea afike na mashindano yale.
Alianza na Ibenge
Sawa, akaenda kupigwa chuma mbili. Mwalimu hajakaa sawa, tumeenda kupigwa chuma mbili tena wapi?
Algeria.
Algeria. Mwalimu akaja akakaa sawa, akatia mfumo wake, tokea mwalimu mfumo wake umetokea. Sawa, mwalimu anaua tu.
Okay, gusa chia inaendelea.
Sawa. Ibenge aliingia kwenye mfumo wa gusa chia. Hakuna mtu asiyeona Ibenge alijisahau, alikuwa anahesabu wachezaji wa Yanga, alijua wamezidi. Picha zipo Jafeti, Ibenge alikuwa anahesabu uwanjani kuona wachezaji wa Yanga wamezidi.
Sasa pale vile vidole alivyohesabu mpaka 6 ndo alikuwa anahesabu wachezaji wake.
Alikuwa anahesabu wachezaji, alikuwa anaona Yanga wamezidi pasi zinavyopigwa. Kumbe Ibenge aliingia kwenye mfumo gusa achia twende kwao. Ila hii mechi ya Mwarabu tumebadilisha mfumo. Hii mechi ya Waarabu sio gusa achia twende kwao. Hii mechi ya Waarabu inaitwa gusa achia twende robo finali.
Pale kwao ndio robo penyewe mnapopata.
Sisi alama zetu, sisi tiketi yetu ya kwenda robo finali anayo Mwarabu.
Mara kadhaa mmekuwa mkizungumza na kuwakosoa ama kuwabeza, pengine labda ni katika kuwaamsha kutamani kuona mafanikio yao yanazidi kwenda mbele zaidi. Simba Sports sasa wanazo 6 robo finali. Young Africans mnaendelea kutafuta kile ambacho mlikivuna katika msimu uliopita. Unadhani uthamani wa robo finali ni upi hasa? Na wanayanga hivi sasa shauku yenu ni kuona klabu inafika hatua hiyo.
Ukisema sisi shepu yetu ni kufika nusu finali.
Shauku.
Shauku yetu sio ya kucheza robo. Hata mwaka jana uliona sisi tulikuwa na njia kabisa ya kwenda nusu finali. Ila maamuzi ya waamuzi ndio yametuua. Wewe ukizungumza sisi tunamuonaje mtani kufika robo finali? Mimi nitakwambia mtani mimi nimemuona kafeli maisha. Yaani kwa mfano mtu umetoka kwenda kutafuta maisha umepata afu baadaye umefeli. Amefeli vipi? Yanga ametoka shirikisho amekwenda klabu bingwa. Sawa? Yanga akacheza finali shirikisho kapanda kaenda wapi? Klabu bingwa.
Simba amefeli, kacheza robo finali 4 klabu bingwa, anakuja msimu unaofuata anakwenda kucheza robo finali shirikisho. Huyu mtu sio tumsifie, huyu mtu tumwambie amefeli maisha. Hapo ndio utaona uongozi wa Redi uko wapi. Anatoka shirikisho anakwenda klabu bingwa. Huyu anatoka shirikisho anakwenda huyu anatoka klabu bingwa anakwenda shirikisho. Huyu amefeli. Tusiogope kuongea. Mimi nashangaa mashabiki wa Simba wanapiga kelele wanafurahia shirikisho. Shirikisho ni watu waliofeli, na shirikisho watu waliofeli utakuja kuona shirikisho wanaenda kushiriki ni yule mtu anatoka nafasi ya 3 mpaka ya 4. Hakuna shirikisho unaenda kumuona mtu yupo nafasi ya pili au ya kwanza.
Hauwezi ukamuona.
Hakuna. Labda Jafet nikuulize.
Ila pia hata wewe ulimaliza na hapa kama bingwa na ukaangukia shirikisho.
Nisikilize Jafet, ndio maana nikakwambiaje Yanga ilianza shirikisho ikaja klabu bingwa. Maana Yanga
Ilianzia bingwa ikashuka ikapigwa kikanuni kwenda shirikisho ikafika hatua ya,
sawa. Ndio Yanga ilikuwa inajitafuta. Yanga hiyo ilikuwa inafanyaje? Inajitafuta. Yanga tokea alivyocheza fainali ya shirikisho mpaka leo Yanga hajacheza shirikisho. Jafeti.
kwa sababu ni msimu mmoja tu ambao alicheza robo finali.
Misimu miwili. Huu tunaenda msimu wa pili Yanga anaenda kucheza robo finali. Hakuna mtu anaenda kukuzuia kucheza robo finali. Huyu anajifanya janti ndio amefeli maisha. Sawa, ametoka klabu bingwa ameenda shirikisho.
Hii robo finali ambayo hivi sasa wanajivunia wamepita wakiwa ugenini na wana mchezo wa kumalizia hapa dhidi ya CSC Constantine, hawapaswi kujivunia kwa kiasi hicho.
Sasa unajivuniaje au unacheka nini? Unachekesha watu. Maana unajitekenya mwenyewe, unacheka mwenyewe. Si ushaelewa? Wamecheza robo finali klabu bingwa 4. Leo anakuja kucheza robo finali shirikisho, anashangilia, anashangilia nini? Au sisi kitatuumiza nini? Kwa sababu sisi huko tushapita, tumecheza mpaka finali. Sasa unacheza robo, sisi tunakushangaa.
Hakuna kipi watakachokifanya wakatamba kwako.
Hakuna kipya. Hakuna kipya unachoenda kutufanya shirikisho utambe mbele ya Yanga. Yanga shirikisho kacheza finali. Wewe robo finali unacheza, au wewe umeingia robo finali unamtambia Yanga?
Kwa hiyo ili wamtambie Yanga wafanyeje ili waweze kumtambia Yanga?
Labda amtambie Yanga achukue kombe.
Hiyo itakuuma.
Sisi ndio tatuma, mwanangu kashavunja rekodi yetu. Si ushaelewa?
Wewe umevaa medali
Mimi nimevaa medali yeye akachukua kombe ndio taniuma. Lakini hapa anapoongea Jafet hamsumbui mtu na wala anatusi, naona anajichekesha tu. Yaani sasa unaangalia katuni.
Simba.
Simba akicheza robo finali ya shirikisho, si watu wa Yanga tunaona kama tunaangalia katuni kwenye TV.
Na nyie ndio walivyokuwa na watazama kipindi kile kwamba mna
Sisi hawezi kutazama, sisi ndio timu Tanzania kombe la shirikisho yenye medali ni peke yake nchi.
kuangalia Msidingo.
Hakuna timu yoyote.
Kisema hivyo na wao watakwambia wanazo za mwaka 90.
Mwaka gani? Mwaka 93 Simba hajacheza kombe la shirikisho. Alicheza kombe la kafu. Mimi nipo. Ndio mwaka aliyomaliza darasa 7. Tukizungumza kombe la shirikisho Jafeti, ni makombe mawili yameungana. Kombe la washindi na kombe la kafu ndio inaitwa kombe la shirikisho. Kwa hiyo ndio amechukua hilo. Au wao ndio wamevaa medali?
Kwa halijaungana sasa
Sasa hiyo sio shirikisho. Hiyo ilikuwa inaitwa kombe la kafu, inaitwa kombe la shirikisho.
kwa vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti. Ukizungumza kombe la shirikisho ndani ya ardhi ya Tanzania, mwenye medani ni Yanga Afrika peke yake. Kwa hiyo hakuna kitu anachotufanyia sisi. Sisi tunaona kama vikatuni tunachekesha kwenye TV.
Alichokifanya Shefondo ni sahihi.
Shefondo Maloni alichokifanya ndio Simba ndio mfumo wao wamezoea. Wanamwambia Maloni leo wanamlaumu. Sawa? Kijili hajajifungisha.
Ilitokea pale uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Young Africans.
Haya. Hamza hajajifungisha. Hamza hajajifungisha. Sasa inakuwa leo wewe. Huo ndio mfumo wa Simba. Kujifungisha mabeki wa Simba. Nilikuambia siku moja, Simba bila kujiweka hawajisikii raha.